Na mtazamaji wa Zanya TV, bado tunaendelea kukuhabarisha tetesi za usajili bado zinaendelea kushika nafasi yake katika habari za michezo, lakini tunafahamu kwamba dirisha la usajili limeshafunguliwa rasmi na timu zinaendelea kusajili timu mbalimbali ikiwemo Young Africans, Simba Sports Club, Azam FC zote zikiwa zinasajili, Singida Black Stars, Dodoma Jiji, timu zote zilizokopo ligi kuu Tanzania bara bado zinaendelea na usajili. Timu ambazo zinashiriki ligi kuu msimu huu zinaendelea kusajili, lakini nakuhabarisha hapa tetesi kuhusiana na mchezaji ambaye atasajiliwa na Young Africans. Nani? Ni nani huyo? Je, unataka kumfahamu? Basi subscribe sasa kama ni mara yako ya kwanza unaungana nasi ama unatufuatilia Zanya TV kupitia mtandao huu wa YouTube, basi nakusihi tu kusubscribe, lakini usisahau kuwasha alama notification. Comment yako ni muhimu sana kuhusiana na mchezaji huyu. Nitakaenda kukupatia hapa historia yake, lakini pia nitaenda kukuhabarisha kwamba tayari ama bado. Subscribe sasa, washa alama notification, like, comment, bila kusahau kushare kwa marafiki zako. Na kupitia mtandao wa Instagram wa mchambuzi kutokea pale Crown FM katika kipindi cha Crown Sport, Hans Raphael, lakini pia waweza kumuita Fabrizio wa Afrika, wa Tanzania, na ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba breaking, Yanga wako kwenye hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa winga wa kulia wa Richards Bay FC ya South Africa, Thulani Gumede mwenye umri wa miaka 25. Mchezaji huyo kwa mujibu wa Hans Raphael alivyoweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba Yanga wako kwenye hatua za mwisho kabisa za kukamilisha usajili wa winga huyo wa kulia ambaye ni Thulani Gumede mwenye umri wa miaka 25. Na hii hapa ni historia fupi ya maisha ya soka ya mchezaji huyo, ni nani na anacheza katika nafasi zipi, lakini pia ametokea katika timu gani, pata kumfahamu. Thulani Gumede ni mchezaji wa soka kutokea Afrika Kusini. Alizaliwa tarehe 15 Juni 2001. Amejijengea sifa kwa uwezo mkubwa, kwa uwezo wake wa kucheza winga, kasi, chenga na kutengeneza nafasi za mabao kwa wachezaji wenzake. Lakini alianza safari yake ya soka katika ngazi za maendeleo nchini Afrika Kusini kabla ya kupandishwa kwenye kikosi cha kwanza cha Richards Bay FC. Akiwa na klabu hiyo ameendelea kukua na kuwa mmoja wa wachezaji muhimu katika safu ya ushambuliaji kutokana na uwezo wake wa kucheza pande zote za uwanja na kuisaidia timu katika kufunga mabao na kutengeneza mabao katika timu hiyo. Lakini katika msimu wa mwaka 2025 2026 wa Ligi Kuu ya Afrika Kusini, Gumede ameonyesha kiwango kizuri kilichoivutia macho ya vilabu mbalimbali, jambo lililosababisha kuhusishwa na usajili wa kujiunga na klabu Young Africans kutokea hapa Tanzania kuelekea msimu mpya. Na hata hivyo, taarifa hizi bado zinabaki kuwa za uvumi hadi sasa, hadi zitakapothibitishwa na klabu Young Africans kwamba ni kweli mchezaji huyu ataenda kuitumikia Young Africans kwa miaka kadhaa. Lakini kwa kuhitimisha kwamba Thulani Gumede ni winga mwenye kipaji, kasi na uwezo wa kuleta tofauti kwenye safu ya ushambuliaji. Hizo ni sifa zake, lakini pia endapo kama atasajiliwa na Yanga anaweza kuongeza ushindani na ubora katika eneo la mawinga kutokana na uwezo wake wa kushambulia na kutengeneza nafasi za kufunga mabao. Endapo tu atasajiliwa, atatia saini yake pale Jangwani Young Africans kwa mabingwa mara tano mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Akisajiliwa katika timu hiyo ataenda kuongeza ushindani na ubora katika eneo la mawinga kutokana na uwezo wake wa kushambulia na kutengeneza nafasi za kufunga mabao. Kwa mujibu wa Hans Raphael kwamba anasema mchezaji huyu yupo kwenye hatua za mwisho za kusajiliwa na timu hiyo ya Yanga kutokea pale Jangwani, kwamba atasajiliwa na timu hiyo. Lakini yote nitaendelea kukufahamisha na kukuweka karibu kabisa kuhusiana na taarifa hiyo ya mchezaji huyo kutokea kule South Africa, nikimaanisha Afrika Kusini, kwamba je, ni kweli deal done ama la. Yote nitakufahamisha kupitia hapa Zanya TV. Cha kufanya ni kimoja tu, ni kuwa karibu na chaneli yako hii, kusubscribe, lakini usisahau kuwasha alama notification kwa ajili ya kufikishiwa na kupata habari zaidi za michezo.